Naiona ni nzuri, sio mbaya, lakini natakiwa muongeze nguvu, muongeze nguvu ili kufanya hiyo kazi. Kwa tarehe 11 mwezi wa 6 tunategemea tarehe 11 mwezi wa 9 haya majengo yamekamilika. Lakini kubwa DC mkurugenzi, kama hapa mtajenga OPD mkamaliza na hiyo mkaweka slab huko mbele, tutaomba fedha zingine za kuendelea, mkamaliza x-ray mkasema tumejenga na nyumba 2 in 1, nyumba mbili, kwa sababu sisi tunachotegemea tukimaliza haya majengo hayatakaa yanaoza hapa yanasubiri majengo mengine. Lazima tukimaliza huduma zianze hapo hapo, wakati tunaendelea kusubiri fedha za majengo mengine. Sasa je, ukijenga OPD ukajenga na x-ray, watumishi wanatoka wapi? Yaani watumishi wanatoka Misungwi hata usiku. Kwa hiyo mimi nasema jiongezeni. Hapa lazima muanzishe nyumba hata 2 in 1 mbili za watumishi, ili at least wawepo watu hapa. Tunapoanzisha hiyo huduma wawepo watu hapa. Maana ndio mwongozo wa hospitali za wilaya na mikoa. Hata siku hizi hata vituo vya afya tunataka viwe na wahudumu vioperate masaa 24. Kwa pamoja na kuwapongeza kwamba mmeanza kazi, rai yangu ni moja. Kwanza ongezeni spidi, ongezeni nguvu. Lakini cha pili, fanyeni vitu tofauti. La sivyo mkifanya kwa maelekezo tu haya, kwani nani anashindwa kufanya kwa maelekezo? Mtu yoyote mwenye akili timamu anaweza kufuata maelekezo. Je, wewe cha ziada ni nini cha kutofautisha na wengine? Hilo ndio ambalo tunategemea tulione hapa. Lakini Mheshimiwa Rais Magufuli alipoanzisha mfumo huu wa force account, kuna watu walibeza. Lakini leo maendeleo makubwa haya tunayoyaona, mimi nasema ni uchawi huu wa force account. Nyinyi mnajua haya majengo haya, wako akina Tina hapa, wataalamu wa procurement. Hivi hata hii x-ray enzi hizo za makandarasi milioni 500 ingetosha? Isingetosha. Leo tunazungumzia OPD na x-ray na tunazungumzia kwamba tunaweza kujenga na majengo mengine. Lakini zamani ilikuwa hata nyumba ya mtumishi haitoshi milioni 500. Leo tunajenga nyumba ya mtumishi mpaka kwa milioni 50 tu. Na inaisha 2 in 1. Kwa hiyo huko nyuma yalifanyika mauzauza sana. Na wengine tulishiriki. Tusije tukawa tunahadithia kama vile hatukuwepo. Sasa Mheshimiwa Magufuli kaja ametutoa kwenye huo mtego. Kwa hiyo lazima DC hapa, mkurugenzi, mfikiri tofauti. Kwa hiyo mimi niwapongeze, lakini niwaombe tukaze buti alafu tufanye vitu tofauti. Sawa, wananchi niwapongeze sana jamani. Tufanye kazi. Fedha hizi ameleta Magufuli. Fedha za Magufuli hizi. Sawa jamani? Hivi nani aliota kwamba kuna fedha zitakuja hapa? Kwa Mheshimiwa Rais anaposema kupambana na umaskini, usifikirie kuna siku wale wanaopigaga porojo wale wanasema tutagawa hela. Hakuna. Huu ndio mgao wa hela unapita sasa. Zinakuja milioni 500 hapa, unabeba tofali unapata hela, unabeba zege unapata hela. Sasa akili mkichwa. Ukienda kuongeza mke ni za kwako, ukienda kuongeza mume ni za kwako. Sisi huko hatuingilii. Sisi tunachotaka hapa, wananchi wakifanya kazi walipwe ujira halali. Basi. Sasa huo ndio uwezeshaji. Ndio maana unaona miradi hii tunaileta kwa wananchi ili mwisho wa siku paka hospitali ije kukamilika. Tunataka hapa tukute kila mwananchi ana kiduka. Ukiwa na nidhamu una kabodaboda kana kuletea hata 10,000 10,000 kila siku, kana kupunguzia maumivu ya maisha. Magufuli anasema hapa nini?
Kazi.
Hapa kazi tu.